Haleluya, haleluya. Naomba uchukue Biblia yako dakika chache. Msikilize Roho Mtakatifu anaposema na wewe. Yes. Kuna watu nasikia ndani wataanza kuona hayo matokeo ya juu ya familia zao wakati kongamano bado halijaisha bado. Ukishasikia hivyo, hakikisha unatupa taarifa. Mpe taarifa mke wangu, waratibu wa hapa, ili tuweze kushuhudia mbele za watu. Usinyamaze kimya. Usinyamaze nalo kimya, kwa sababu nguvu za Mungu zimeenda. Nimeona Roho Mtakatifu akipita kwenye familia na kuhudumia watu. Kama mtu alikuwa amepotea, atarudi. Utamwona atarudi. Unaelewa ninachokisema? Atarudi, anaenda kurudi katika jina la Yesu aliye hai. Ule mwaka tulikuwa wapi siku nyingine, yule mama mtoto wake alikuwa amepotea. Alirudi, tuko ndani ya semina. Madhabahu imemfuata. Kwa sababu madhabahu inaona kila mahali. Madhabahu ina macho, inaweza ikaona, huwezi ukaikimbia madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asante sana. Andika kidogo kwa dakika chache. Andika kidogo kwa dakika chache. Hiyo hali ya maombi ulio nayo endelea kuidumisha muda wote, hata ukiwa nyumbani usisahau. Tuna kichwa kile ambacho nimekuambia jana kinasema omba kwa machozi, ukimwambia Mungu akujaze na Roho wake Mtakatifu. Omba kwa machozi. Omba kwa machozi. Hizi ni nyakati za kulia, sio za kuomba tu, kulia. Ukimwambia Mungu nijaze na Roho wako Mtakatifu. Sijui wewe una kiu gani, sijui. Lakini nimejifunza tulipoanza urafiki na Roho Mtakatifu ni mwema sana. Saa nyingine sio mimi nawaombea watu ujazo, lakini saa nyingine nakuwa kwenye mikutano mikubwa ananijaza. Na ndio dakika ambazo unaona saa nyingine niko kwenye mkutano. Mwalimu amesema jambo zuri hapa. Wakati mwingine hukai hata maeneo ambayo wanatupatupa sana heshima kama watumishi. Unajichomeka kwa ndugu zako wa kawaida kabisa huku. Ukikaa katikati hakuna mtu anayekufahamu huku. Lakini unajua una mahusiano yako na Mungu. Naweza kukumbuka hizo nyakati. Alafu namsikia Roho Mtakatifu ananiambia tuko peke yetu wawili. Unajisikiaje? Ndio namwambia ndani kwa ndani, nijaze. Saa hiyo hayatoki maneno ya makelele kwenye kinywa, yanatoka machozi. Kuna wakati nakuwa nafikiri nimebeba kitu kifuani zito ambalo kutoka kwake lazima litoke kwa njia ya machozi. Kwa hiyo nitalia hapo chini, kama sikuwa na kitambaa siku hiyo nguo zitaloana chini hapo. Wakati watu wanamwabudu Mungu wamesimama, wakati mwingine naona nguvu zinaniishia, nasikia Roho Mtakatifu anasema kaa chini, mimi ndadili na wewe. Wakati niko nalia chini, ndio namsikia akinisafirisha katika ulimwengu wa roho juu ya maisha yangu. Ananiambia namna nitakavyotembea na yeye. Saa nyingine huko kwenye kilio namwambia, unajua kuna siku fulani niliumizwa, moyo wangu uliumia. Ananiambia usijali, ananiwekea faraja ya Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna faraja inaitwa faraja ya Roho Mtakatifu. Jifunze kumlilia. Kumlilia unalia kweli. Mwalimu amesema neno hapa, kati ya vita ambayo sasa hivi imekuwa ni kubwa, tumewafundisha sana watu kuwafungua tu deliverance, lakini hatuwafundishi anayefanya deliverance ni nani, ili hata wakiwa peke yao wamfuate huyo. Na ndio maana mara nyingi tunawapa neno tunda, sio neno mbegu. Neno tunda nikikupa utanitafuta kila wakati, unataka tunda tu. Lakini nikikupa neno mbegu, unakuwa una uwezo wa kwenda kuipanda ile mbegu, alafu na wewe unakuwa na wajibu wa kuihudumia ile mbegu. Ile mbegu itaota, ikiota mti utazaliwa, ule mti utazaa matunda, sio tunda. Utakuwa unachuma kwa wakati unaohitaji, mtumishi awepo au asiwepo, unachuma mwenyewe na unajua namna ya kuhudumia. Ndio maana yake. Angalia kipengele hiki. Roho Mtakatifu. Unakumbuka jana tuliangalia vipengele viwili.
Tuliangalia kile kipengele cha kwanza cha kujazwa na kipengele cha pili kwamba kujazwa na Roho Mtakatifu ni kulewa katika Roho Mtakatifu. Jana nikuonyesha kwenye maandiko. Kama jana hukuwepo, fuatilia YouTube, unaweza ukaona kwenye akaunti inaitwa Emmanuel Nyambo Ministries kule kwenye YouTube. Somo la jana liko kule. Kipengele cha tatu kidogo, andika hiki hapa, nataka tumalize. Roho Mtakatifu anapokujaza, Roho Mtakatifu anapokujaza, zingatia, zingatia. Roho Mtakatifu anapokujaza anashika kinywa chako. Roho Mtakatifu anapokujaza anashika kinywa chako. Zingatia hilo jambo, tuko mbele za Bwana. Zingatia sana. Andika haraka haraka hii mistari kwanza, nitasoma michache. Andika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4. Ukiona kuandika ile maneno Matendo ya Mitume ni marefu, andika MDO, mdo. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4. Alafu na hiyo yote na Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31. Alafu tena sura ya 4 mstari wa 8. Alafu na sura ya 13 mstari wa 9 mpaka wa 10. Na mstari wa 19, sura ya 19 mstari wa 6. Dakika chache tu. Sasa ukiangalia kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya 2, naomba uangalie haraka haraka pale, sura ya 2 mstari wa 4, haraka haraka twende pale. Na ukiwa kasi kufungua namaliza mara moja, lakini hakikisha unasikiliza kwa sababu Bwana yuko katikati yetu. Sura ya 2 mstari wa 4. Ile ilikuwa ni siku ya Pentecost, wakati tayari amekuja. Angalia kitu kilichotokea. Sura ya 2 mstari wa 4. Kama umepata mpendwa, naomba nikusikie basi ukisema amen. Asante sana. Sikiliza. Anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Afu ameweka koma. Walipojazwa nini kikatokea? Anasema wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho, angalia hayo maneno, alivyowajalia kutamka. Anasema wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Fuata nyuma yangu, sema wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Sema kama una nguvu. Sema wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Asante. Kwa hiyo walipojazwa na Roho, cha kwanza wakaanza kusema. Inamaanisha alipowajaza akaenda akawahi kwenye vinywa. Nataka nikuonyeshe siri ya muhimu sana. Akaenda akawahi kwenye vinywa. Kule kwenye vinywa akaikamata midomo yao. Unasoma ule mstari chini pale, anasema kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo maneno aliyoanza kuyatamka wakati huo hayakuwa ya kwao, ila ni Roho alikuwa anatamka kwa kutumia vinywa vyao. Kwa hiyo akitaka kuongea maneno yao, mimi naenda sokoni, hawaongei. Roho anasema si umenipa ruhusa, sasa hivi sina mpango wa kusema mimi naenda sokoni. Sasa una mpango wa kusema nini? Ribababa ribababa baba. Roho Mtakatifu amechukua nafasi. Jambo la Roho Mtakatifu kushika kinywa ni halisi. Wengi wanafikiri ni maigizo. Mmoja ameniambia jana, tulikuwa pamoja hapa, ananiambia sasa mtumishi, ile jana nguvu za Mungu zilikuwa zimetufunika, nilikuwa nashindwa hata niongee nini, maana mdomo wangu ulikuwa umeshikwa na nataka niongee, mdomo umekuwa mzito, umekuwa unajua kwa nini umekuwa mzito? Ule mdomo wako wa kawaida huo ni mwepesi. Sasa yeye kwa sababu ameushika, ukitaka uongee maneno yako unaona mzito. Kwa hiyo yeye anataka kuelekeze kwenye direction ya kuongea maneno yake, na kinachotokea ndani ya moyo anakuwekea amani ndani yako. Ngoja nikuonyeshe kidogo.
Angalia na sura ya 4 mstari wa 31. Haraka haraka hapo hapo. Sura ya 4 mstari wa 31. Bila shaka umepaona hapo, sio mbali, si ndio wapendwa? Sema ameni basi. Hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika, kama hapa tulipokusanyika, walipoomba tu mahali pale pakatikiswa. Alafu anasema wote wakajaa Roho Mtakatifu. Matokeo yake wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Nilichotaka nikuonyeshe pale, tokeo la kwanza la Roho Mtakatifu kumjaza mtu, yeye anakimbilia kwenye kinywa. Angalia sura ya 4 tena mstari wa 8. Angalia mstari wa 8. Hapo hapo mstari wa 8, mstari wa 8. Mstari wa 8 anasema ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu. Zingatia, inawezekana hujaona vizuri. Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia. Hapa alikuwa mbele ya baraza. Nisikilize, nisikilize. Walikuwa wamewakamata, wanasema kwa nini wamewasaidia wakina yule mtu alikuwa kwenye mlango mzuri. Kwa hiyo wakuu wa makuhani wamekasirika, wamewakamata, wakawapeleka mbele ya baraza. Roho Mtakatifu ni mwema sana. Anatuonyesha hali ambayo Petro alikuwa nayo ndani ya moyo wake. Alikuwa full of the Holy Ghost, amejazwa. Anatuonyesha hali aliyokuwa nayo. Angeweza tu kusema Petro akawaambia, lakini anapotuambia ndipo Petro akijaa Roho, anataka atuonyeshe kilichomsaidia kutatua tatizo ni ujazo wa Roho Mtakatifu aliyokuwa nao, lakini kupitia kwenye silaha ambayo ni kinywa. Nani anaelewa kidogo? Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Na kuonyesha mistari ili iwe msingi wako wa kwenda nyumbani kusoma. Hata mstari sura ya 13 mstari wa 9 mpaka wa 10 utasoma mwenyewe, na sura ya 19 mstari wa 6 pale utasoma mwenyewe, pale walinena kwa lugha. Sasa mimi naomba uangalie ninapomalizia sura ya kwanza kabla sijakupa mfano wa muhimu sana. Sura ya kwanza, angalia mstari wa 39. Luka sura ya kwanza, kitabu cha Luka, samahani. Luka mtakatifu sura ile ya kwanza 39. Haya mambo ya msingi sana. Na ndio maana utaona mara nyingi tunakung'ang'aniza fungua kinywa chako, sio kibwagizo. Sio kibwagizo. Wapo wengine hawaelewi kwa nini watumishi wanapokuambia kuombea habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu, wanakuambia fungua kinywa chako. Saa nyingine wanakuambia sema asante Yesu. Moja, sio kwamba ni kanuni. Cha pili, wanataka kuonyesha kwamba wewe umetoka nyumbani, nisikilize. Wewe umetoka nyumbani, una kiu na Roho Mtakatifu, umekuja hapa. Mungu anajua kwamba una kiu naye. Lakini ukija hapa ukanyamaza kimya hivi, haoni kama una haja naye. Anataka umuonyeshe ushirikiano. Ushirikiano gani? Fungua kinywa chako kumuonyesha kwamba nimekuja hapa, ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, naonyesha ushirikiano, unafungua kinywa. Ndio maana kuna vita kwenye makanisa mengi. Mchungaji anasema Bwana Yesu asifiwe, unaona Wakristo Bwana Yesu asifiwe. Kufungua kinywa ni wazito. Lakini mara wanapofungua kinywa atmosphere inabadilika. Hujawahi kuona? Inabadilika kwa sababu ya namna ambavyo Roho Mtakatifu ameonyeshwa ushirikiano. Nataka tumalize mara moja. Angalia hiyo sura ya kwanza, hicho kitabu cha Luka. Angalia kilichotokea. Namaliza nikupe mfano. Sura ya kwanza mstari wa 39. Anasema basi Mariamu akaondoka siku hizo hata nchi ya milimani kwa haraka. Sema kwa haraka. Sema kwa haraka. Huyu ni Mariamu wakati ameshazungumza na malaika Gabriel, akawa anasukumwa nyuma na Roho Mtakatifu. Nenda kwa Elizabeth, lakini usiende kwa mwendo unaotaka wewe. Anamsukuma nyuma. Ukiwa unasoma hii mistari utakuwa unaona mwendo wa Roho Mtakatifu. Kuna wakati Mungu anakuambia mpigie simu mtu fulani. Sio ngoja nikadeki, ngoja sio nikafanye kitu fulani ndio nitampigia. Kuna spidi anaiweka ndani kwa sababu kuna jambo linatakiwa litokee kwa muda huo. Hivi ni vitu vidogo vidogo vitakusaidia. Ukiendelea pale mbele anasema mpaka mji mmoja wa Yuda akaingia nyumbani kwa Zekaria akamwambia Elizabeth. Akamwamkia Elizabeth. Ikawa Elizabeth aliposikia kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka tu ndani ya tumbo lake Elizabeth. Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu. Alipojazwa, mstari wa 42, akapaza sauti kwa nguvu. Sema akapaza sauti kwa nguvu. Akapaza sauti kwa nguvu akasema. Kwa hiyo ukijazwa, huwezi kujazwa Ukanyamaza kimya. Nawaambiaga na wengine ambao ni wafanyakazi maofisini, unakuta kuna kidada kidogo tu, kadogo tu, saa nyingine kana umbo dogo, ndio unakuta kana nguvu, kana control mpaka wadada wote hadi watu wazima. Kakikwambia na kuondoa kwenye hiyo nafasi, unakuta hakuna anayekoroma. Kakishasema hivyo, akana cheo kwa jinsi ya mwilini, rohoni ndio kameshika power. Kakitoka hapo kanaenda kwa bosi, kanamwambia toa huyu. Libosi unashangaa na yeye ni likubwa tu, likurugenzi, linasema ndio mkuu. Power. Sasa wengi wanaamini kwamba sisi kila mahali tunatakiwa kutembea kama kondoo. Jana nilikwambia these are the last days, hizi ni siku za mwisho. Kuna vitu hutaweza kuvifikia bila nguvu za Mungu. Lazima ujue namna ya kwenda. Mlango mmoja wapo ambao Mungu anatupa ni kujazwa na Roho yake Mtakatifu. Kaangalia mitume walivyokuwa wanaishi hata kwenye hiyo sura ya 4. Wakati hao wakina Petro wamejazwa na Roho Mtakatifu, wako mbele ya wale makuhani, wanaongea nao, wale watu wakawatisha, wakawaambia msiende tena kuhubiri habari za Yesu Kristo. Yale matisho yalifanikiwa, wakawapiga na viboko kidogo, wakawaacha waende zao. Yale matisho yakafanikiwa, hofu ikawaingia ndani yao. Hofu ilipoingia hawezi tena kuhubiri Injili. Unajua kwa nini? Huwezi ukahubiri Injili unaogaoga. Mungu anainua watu wake kama simba katika siku za mwisho, ili wakitokeza mahali wanaweza wakaunguruma katikati ya msitu. Kikatokeza kisimba kimoja kikaunguruma, na wanyama wote hata wanaoitwa wakali wakasambaa, kwa sababu mtoto wa simba wa kabila la Yuda anayeitwa Yesu ameunguruma. Jamani, haleluya! Jamani, nasema haleluya. Inawezekana hujanielewa vizuri. Yesu anaitwa simba wa kabila la Yuda, sisi tunaitwa ndugu zake. Haiwezekani yawe simba, sisi tusiwe simba. Na sisi ni simba kabisa, na sisi ni simba. Ndio maana hata Danieli wakati wamemtupa kwenye ile tundu la simba, tundu la simba lile, wale simba wanakuwa wanaona, mbona wameleta mwenzetu sasa? Takulaje mwenzetu sisi? Baadaye walipobadilisha wakaleta wale watu wengine, wakasema hawa ndio chakula chetu. Jamani, haleluya! Jamani, nasema haleluya. Unajua ninachokujengea ndani? Uwe imara katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Amua kutembea na Roho Mtakatifu. Kwenda kujazwa na Roho Mtakatifu ni kama kwenda kujaza mafuta tanki lako katika dakika ambazo umeishiwa. Ukiishiwa nguvu za Mungu, usikate tamaa, rudi kwenye kisima, nenda tena kajaze. Oh, naweza nikakumbuka hizo nyakati. Kuna nyakati huwa naishiwa nguvu kabisa, lakini Roho Mtakatifu ananiambia ndio wakati mzuri wa kurudi kwangu. Nyakati zingine ananiambia usiombe, njoo kwenye uwepo wangu. Saa nyingine hata nikiingia tu ndani chumbani, kwenye chumba cha maombi, namwambia Bwana nijaze, niko hapa. Mimi niko mtupu namna hii, nijaze Bwana. Saa nyingine uko peke yako namna hiyo, anakujaza Roho Mtakatifu, anakujaza. Unatoka unaenda mbele za watu, watu wanaona tenki lako limejaa. Kwa nini? Kwa sababu unajua namna ya kutembea na Roho Mtakatifu, kujazwa na Roho Mtakatifu. Nguvu zikiisha unarudi. Walipopigwa viboko wametishwa vile, Petro na Yohana wakasema sasa tufanyaje? Twende kwa wenzetu kwenye maombi ya pamoja. Sikiliza vizuri, maombi ya pamoja na umuhimu. Huwa nawahimiza watu fulani niko nao kwenye group wanafundisha, linaitwa Roho Mtakatifu na mimi. Huwa nawahimiza kila Jumapili, nenda kanisani kwenu, acha kukaa nyumbani Jumapili. Unajua kwa nini nawaambia namna hiyo? Kanisani kuna kitu kinaitwa corporate anointing, kuna upako wa pamoja. Soma Biblia utaona kuna upako mtu anatembea nao akiwa peke yake, kuna upako wa pamoja unaitwa corporate anointing. Ule ni upako ambao unaanza kuwepo wakianza kuwepo watu wawili. Biblia imeandika mbinguni wakikusanyika watu kuanzia wawili, mbinguni wanasema wamejaa, twendeni, wamejaa, wako wengi. Kwa hiyo hata kama mlikuwa mmeitisha maombi mkawa mko watu wawili, usiseme niliona watu hawapo nikaona niondoke. Haujajua kanuni ya kibiblia. Wakishakuwa watu wawili mbinguni wanasema wamejaa, twendeni. Ukishaenda kuna kitu kinaitwa corporate anointing. Yale magogo ambayo haukuweza kuyasukuma wakati uko peke yako, ukienda kwenye corporate anointing, Roho Mtakatifu yuko pale kwa ajili ya kuwasaidia. Kama unaelewa kidogo sema amen. Sema tena amen. Rudia tena, sema tena amen.
Nataka nikwambie ndio watu wengi pia wanaenda kuvuka ndani ya wiki hii na huo upako pia ambao ni upako wa pamoja katika jina la Yesu aliye hai. Kwa sababu kuna watu walikuwa wamechoka kwenye maisha yao, lakini Roho Mtakatifu anawaambia kila mtu anapokuja na chombo chake ninamjaza. Jana nilikwambia ukija na ndoo ya lita 10 anakupa kwa kadi ya ndoo yako. Ukija na pipa anakupa kwa kadi ya pipa lako. Ukija na tenki anakupa kwa kadi ya tenki lako. Ukija na matenki mawili matatu anakupa kwenye matenki mawili matatu. Utakuwa full of the Holy Ghost. Kama ni mdada hutakuwa mdada wa kawaida. Ukiongea unatoa moto kwenye mdomo wako. Ukiwa unaomba unatoa moto kwenye mdomo wako. Ukiwa unaabudu unatoa moto kwenye mdomo wako. Watu wakisikia wakuoni wewe, wanamuona Mungu aliye hai. Oh jamani, haleluya. Jamani nasema haleluya. Jamani narudia haleluya. Jamani narudia tena haleluya. Dodoma narudia haleluya. Kanta baraba sharaba santa ya mandara basharabasi. Unajazwa, unajazwa. Au wewe? Sasa mwalimu, tajazwa wakati gani? Ile Waefeso sura ya 5:18 anaposema, jana nilikusomea. Tena msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho. Yale maneno ukisoma pale kuanzia mwanzoni kabisa, anamaanisha ya kwamba mwe mnajazwa kila mnapoishiwa. Ukiishiwa nguvu nenda kajazwa. Hata umetoka kujazwa saa hiyo, saa hiyo zikaisha, sijui umemalizia wapi, wewe rudi tena. Rudi. Ndio maana kama jana ulijazwa, leo unataka kujazwa, anakujaza Bwana. Umejazwa asubuhi saa tano, saa tano hivi nguvu zimeisha. Mungu akuulize umepeleka wapi? Anasema wewe kwa sababu una kiu tu, anakujaza. Kwa kadi ya uhitaji wako anakujaza. Anakujaza. Mwalimu amekwambia hapa, jiachilie kwa Bwana. Yaani kuna watu bwana ndani ya makanisa tumezunguka sana kwenye huduma hizi. Unakutana na watu ni wazoefu. Yaani wao wazoefu. Somo la Roho Mtakatifu analifahamu. Wapo kabisa. Na ndio maana kuna hatari sana, hatari kubwa sana. Anaweza akakwambia ameokoka lakini kiburi mpaka huku juu. Sikiliza, mtu aliyeokoka vizuri ndani yake, hata kama ameokoka muda mrefu, Yesu alisemaje? Mtu anatakiwa awe kama kitoto kidogo. Akisikia Mungu anaongea, moyo wake unapondeka, moyo wake unavunjika. Hiyo ni tabia mojawapo ya mtu yoyote aliyeokoka. Awe aliokoka miaka ile, ameokoka miaka hii, ataokoka baadaye. Tabia huwa ni hii moja moja tu. Kama mtu ambaye nilikutana naye akasema, yani mimi hakuna mtumishi anaweza kunijaza kiwepesi wepesi. Ni mtu mzima huyo. Akasema hakuna mtu anaweza kunijaza kiwepesi wepesi. Akasema hata hapa Tanzania aliyefanikiwa kidogo kunijaza naye ni kidogo. Akamtaja Mwalimu Mwakasege. Alafu akasema ambaye alikuja kufanikiwa kunijaza mimi, anasema kwanza ilimchukua miaka 5 mpaka amejazwa. Sasa mimi nimesoma kwenye Biblia huku. Yaani haihitaji hata kuchukua sekunde ngapi. Ukiwa na kiu unajimimina tu. Usiangalie mwili wako, usiangalie status yako kazini. Sisi tumepita mahali mpaka wachungaji wana kiu. Eneo lingine tumeenda, wachungaji wanasema hivi tumemwona Bwana hivi, tunataka ujazo wa Roho Mtakatifu. Wakajazwa na Roho Mtakatifu. Mchungaji mmoja akanipigia simu asubuhi moja analia. Tumetoka kumaliza huduma jioni, wamejazwa. Mchungaji kapiga magoti. Wewe Mkristo wa kawaida una kiburi cha namna gani kama mchungaji anapiga magoti? Kinachotutesa ni mazoea. Nilimpenda yule mchungaji. Unajua niko naongoza maombi ya ujazo wa Roho Mtakatifu, macho yangu yamefunguka, nikawa naacha kuangalia watu wengine, naangalia wachungaji. Walikuwepo wachungaji wengi tu. Nikaona kuna wachungaji wamepiga magoti, moyo wangu ukavunjika. Nikaanza na mimi kuomba, nikasema Mungu, mimi ni nani? Watumishi wako wachungaji wanapiga magoti. Mimi nakwambia usifanye mchezo. Usifanye mchezo unapokuwa kwenye uwepo wa Bwana. Usifanye mchezo hata kidogo. Usifanye mchezo. Wamejazwa na nguvu za Mungu. Akanipigia simu asubuhi, kumbe wakati ameamka, kwa sababu ukishajazwa hivi ukienda nyumbani chochea, sema chochea. Chochea, chochea. Chochea. Sio unatoka hapo unaenda nyumbani, unaenda kumalizia movie ya jana ambayo uliishia njiani. Unaenda unachochea, unachocheaje? Tafuta nyimbo zitakazokuweka kwenye uwepo wa Bwana. Na sio kila nyimbo, kuna aina ya nyimbo Roho Mtakatifu atakupa. Kuna aina ya nyimbo huwa zinakataga wingu, zinakata wingu.
Kuna aina ya nyimbo wakati unaabudu, Roho Mtakatifu naona anakusafirisha katika ulimwengu wa roho. Hata kama kuna watoto wanapiga kelele nje, unafunga mlango wako kimya kimya. Mtoto hata alie kiasi gani, unasema huu mpenyo nilioupata leo siupatagi ovyo ovyo. Hata simu unaizima, unapotelea kwenye uwepo wa Bwana. Sasa kwenye uwepo wa Bwana hakunaga muda, hata saa hutaangalia, kwa sababu Mungu anaketi kwenye umilele, muda amempa mwanadamu. Yule mchungaji alikuwa analia asubuhi, analia, ananiambia Roho Mtakatifu ni halisi mwalimu. Roho Mtakatifu. Sasa wewe mchungaji anakuambia hivi, we ni nani? We ni nani hata usimame wima? Anafanya mchezo. Nikakuta nguvu za Mungu na mimi zimenishukia. Na kadri unavyomjua Roho Mtakatifu ndivyo utazidi kuwa mnyenyekevu, ndivyo atakavyozidi kukufundisha mambo yake, ndivyo atakavyozidi kujulisha siri zake, ndivyo atakavyokujibu maswali mengi ambayo ulikuwa nayo siku nyingi watumishi hawakuweza kujibu. Roho Mtakatifu anawahi kwenye kinywa. Akiwahi kwenye kinywa ndio utasikia wengine wanatabiri. Zekaria alitabiri kwenye ile sura ya kwanza ya kitabu cha Luka mstari wa 67. Akatabiri kwa ajili ya mtoto wake. Hujasoma maandiko, na itakuwa siku za mwisho, asema Bwana. Mungu anasema nitawamwagia. Jamani, sio kwamba atamweka tu Roho Mtakatifu kwa kiwango fulani kidogo. Unajua kumwaga Roho Mtakatifu, kumwaga manake kila anayetaka anywe na ajae. Unajua kwa nini anamwaga katika siku za mwisho? Katika siku za mwisho tunakumbana na changamoto nzito ambazo hazijawahi kutokea, mambo mazito. Ndio maana watu wamechoka, hali ni mbaya kila mahali. Tunapita maeneo mbalimbali mpaka familia zinateketea. Unaona baba anakufa, mama anakufa, wanaangaliana tu hivi, watoto wanaanza kufa, wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka familia inaisha. Unaenda nyumba ya pili, unakuta kumbe mtu wa nyumba ya pili ndio alikuwa anasema mimi ndio nimemaliza ile familia, mwenye nguvu. Twende wapi kama sio kwa Bwana? Soma neno linavyosema. Anasema nitaupanda mzabibu wangu wala hakuna atakayeung'oa. Ukipandwa na Mungu kwenye nyumba ya Mungu, neno la Mungu linasema kabisa unatakiwa ustawi, kwa sababu umepandwa kwenye nyumba ya Mungu. Wewe Mungu amekupa uhai na uzima, lazima ustawi. Weka ndani ya moyo wako kwamba lazima mimi nistawi, madam Bwana anaishi na mimi ninaishi kwa neema yake, maana ndani yake tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Kwanza Yesu akasema kabisa, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Kwa hiyo uko hai kwa sababu Yesu yuko hai, wala sio kwa sababu ya fadhila za mtu fulani. Nini? Nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana nakwambia ni ujifunze kufungua kinywa chako. Tukisema Bwana asifiwe, sema amen. Tulienda sehemu moja hivi mpakani kidogo. Wakati nafundisha siku ya mwisho, nikasema Roho Mtakatifu yuko humu, anataka kuwajaza. Ndio namaliza. Anataka kuwajaza. Mna kiu? Wale watu walikuwa wana nidhamu, wakifika wanafunga ule mlango. Kama tumeambiana kuanza saa 10, ikifika ile saa 10 wanafunga mlango. Umechelewa utakaa nje, hawakuangalii usoni. Kwa nini? Watu wenye kiu, watu wenye kiu. Sio ya maisha mengine unakuta ni ya kubembelezana mpaka mchungaji akubembeleze, akulambelambe. Haiwezekani. Ukiwa na kiu ya kweli, mchungaji atakuwa na kazi nyepesi kanisani kwa sababu ya kiu ulionayo. Walikuwa wanafika wanafunga ule mlango. Wakifunga mlango wanaanza kuomba ndani. Unajua kwani wanaomba kabla ya kujazwa? Maombi ni mlango wa Roho Mtakatifu kuwajaza watu. Walipokuwa wanaomba kwenye ile sura ya 4 ya kile kitabu cha Matendo ya Mitume, walipokuwa wanaomba mahali pale pakatikiswa. Yaani watu wameanza kuomba, eneo linatikiswa. Unajua kutikiswa? Kutikiswa manake ni tetemeko lile limekuja pale, limeanza kusheki kabla ya kuwajaza. Manake Roho Mtakatifu ndio ameingia mjini hiyo. Anawaambia nimefika, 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 nimefika. Nani anayenihitaji? Kila mtu anaanza kuonyesha kiu yake, anaanza kuwajaza, anaanza kuwajaza, anaanza kuwajaza, anaanza kuwajaza. Akishawajaza anawahi kwenye vinywa, kwa sababu kinywa ni silaha. Kinywa ni silaha. Wewe utaona kongamano linapoendelea namna hii hapa. Kinywa ni silaha yetu. Mimi ninakueleza, tumeona moto wa Roho Mtakatifu mahali hapa. Mungu amesema nasi.
Tumeona moto wa Roho Mtakatifu. Ndio maana nakuonea shauku katika Bwana. Usikose hata siku moja, usikose. Inawezekana ukaona sema, yani leo nimepata kitu, kumbe bado hujapata ambacho Mungu amekuandalia. Ungeniuliza kwenye moyo wangu, Mungu alikuwa ananiambia watu wangu waandaliwe. Okay, wale ambao wanafuatilia vizuri. Jana nilikwambia mwalimu ataongoza maombi, mimi nitaongoza maombi, mwalimu atasimama kufundisha. Kumbe kuna jambo anayekaambiwa. Tumetoka hapa akasema, mwalimu, mbona Roho Mtakatifu anavyoniambia ni jambo lingine kabisa. Nikamwambia jambo gani? Akasema Mungu ananiambia kile kitu hakijaisha kwenye mioyo ya watu. Hakijaisha kwenye mioyo ya watu. Hakijaisha kwenye kitu gani? Akasema kitu cha ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu Mungu alikuwa anajenga basement kwenye maisha ya watu. Anajenga base kwa ajili ya watu kuanza kumove. Ukishajazwa huwezi ukasimama mahali pamoja. Ukishajazwa unaanza kumove katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo Mungu anapowajaza watu ni ili watu wawe kwenye mwendo. Soma maandiko watu walipokuwa wanajazwa. Hata ukisoma kwenye kitabu cha Luka pale mwanzoni sura ya kwanza mstari wa 25, baba mmoja alikuwa anaitwa Simeon, alijazwa yeye kwa ajili ya kazi ya maombi. Sikiliza hii point itakusaidia. Hata Luka mtakatifu sura ile ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, Yesu alijaa Roho Mtakatifu. Kazi mojawapo ni maombi. Simeon alijazwa na Roho Mtakatifu. Kazi mojawapo ni maombi. Sikiliza hii pointi na malizia. Sikiliza hii pointi. Kwa nini tunajazwa? Kwa nini tunajazwa? Usiandike, sikiliza namaliza. Kwa nini tunajazwa? Sababu mojawapo ya Mungu kuweka hili jambo mwanzoni ni ili tuweze kuomba bila kuchoka. Wapendwa, mnanisikia? Sema ameni. Sema ameni basi. Ni ili tuweze kuomba bila kuchoka. Wakati tulipokuwa tunaomba na wenzetu, Mungu amekuwa anatuonyesha picha za watu wamechoka. Saa nyingine nikiwa njiani machozi yananitoka nalia. Machozi yanatoka nalia. Kwa sababu picha za watu zinarudi hivi, zinarudi hivi, zinarudi hivi. Watu wamepita kwenye shida, wengine wamekata tamaa, hawaoni tena msaada. Mungu anajua kwamba unahudhuria semina nyingi. Wewe hauhitaji semina nyingi, unahitaji uhalisia wa Mungu kwenye maisha yako. Hauhitaji, tunaweza tukakuwekea semina nyingi kibao mpaka ukazizoea, lakini unachokihitaji, you need the anointing. Kuna mahali hauhitaji maelezo, unachohitaji tu ni kuondolewa hilo eneo. Mungu akija kuondoe tu mara moja bila maelezo, alafu jikute tu Mungu amekuondoa. Hata watu wakikuuliza umevukaje, unalia tu machozi kwamba Yesu ananipenda hivi na mimi Yesu ananipenda, Yesu ananipenda, na inatengeneza ibada kwenye moyo wako. Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia ninawaandaa kwa ajili ya ujazo. Lengo mojawapo ni ili watu waweze kuomba. Wengi wamechoka, wengi wamechoka. Wana maombi yale ya pamoja ambayo tunaomba kwa pamoja, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko kwako, niko kwako, ninajifungua hivi vifungo. Wakishafunguka mapepo yakilipuka kidogo, kama jana hapa tulikuwa tunakemea, yakilipuka hivyo ndio wanaenda nyumbani wanasema tumemwona Mungu. Hiyo ni hali ya utoto. Kuna kitu unachokihitaji zaidi ya hapo. Ni nini? Unahitaji upate muda wa kuwa unakaa kusukuma mambo katika ulimwengu wa roho. Ukirudi nyumbani hapa, jua kwamba kuna wingu limetufunika, tuko hapa KKKT Nkuhungu, kuna wingu limetufunika katika ulimwengu wa roho. Tumia huo mlango kumlilia Mungu nyakati za usiku. Mwambie Bwana, niondoe kwenye hili eneo, niondoe. Najua umetutembelea, niondoe. Mlilie Bwana na huo upako upo. Lia usiku, lia usiku, mchana njoo mahali hapa, endelea kulia. Hili ni eneo sahihi la kulia. Daudi alishamwambia Bwana kwenye Zaburi 42, umeona pale mstari wa 3, machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana kutwa, usiku na mchana. Machozi inakutoa machozi kwenye maisha yako. Simeon alivyokuwa anaomba, wengi unamfahamu Simeon. Simeon yule baba alikuwa anaomba, alikuwa anaombea nini? Amejazwa na Roho kwa ajili ya kuomba nini? Kuomba habari ya ujio wa Yesu. Nikikwambia hivyo unaweza usielewe. Yesu alipokuwa anakuja, watu walikuwa wanatakiwa watoke kwenye agano la kale waende kwenye msimu unaitwa msimu mpya, ni agano jipya. Zingatia, ndio namalizia, inawezekana kikawa kitu cha msingi sana. Wakati watu wanatakiwa kwenda kwenye agano jipya, ni kipindi kipya cha maisha. Miaka mingi imeshapita hapo katikati. Hata unaposoma Biblia unafungua, unatoka kwenye kitabu cha Malaki kwenda kwenye kitabu cha Mathayo, wanatheolojia wanatuambia pale katikati ilipita muda kama miaka 400 kulikuwa kimya. Ni hatari Mungu kuto kuongea wakati watu wana shida, wanamtafuta.
Wanamwambia jitokeze, afu Mungu kanyamaza. Na nabii wa mwisho unaona pale, nabii wa kwanza unaona ambaye anakuja kuibuka ni Yohana Mbatizaji. Lakini Yesu anapokuja kuna watu Mungu aliwaweka. Baba mmoja anaitwa Simeon, alijazwa na Roho kwa ajili ya kazi ya maombi. Ningekuambia kwa hii lugha nayokuambia, alijazwa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kukaa kwenye maombi, kwa ajili ya kuwahamisha watu kutoka Agano la Kale kwenda Agano Jipya. Inawezekana hivyo hujaelewa. Tunapita kwenye kipindi kipya cha maisha, kipindi kipya. Ndio maana unasikia kwenye Injili watumishi wa Mungu wakifundisha wanasema huu ni msimu mpya. Msimu mpya huendi kwa kuongea tu mdomoni, lazima urudi kwenye magoti kwanza uweze kuona kitu kipya. Unarudi kwanza mbele za Mungu aliye hai, na hiyo lazima iwe kwa machozi kwanza. Haya machozi haya yanakupeleka kwenye kipindi kipya cha maisha. Lazima urudi kwenye maombi. Ndio maana kuna uamsho unakuja. Hakuna uamsho ambao Roho Mtakatifu hawaiti watu kwenye vikao na yeye kibinafsi. Sasa hivi Mungu anaita watu mmoja mmoja. Ni wito mtakatifu. Wengi hawana hata muda na Mungu. Mungu anawaita watu wajifunze kutumia muda na yeye, nyakati za kumlilia Bwana kibinafsi. Kule moto unaanzia kule, alafu tukija pamoja tunaunganisha vijinga vya moto ili Mungu aweze kutusaidia. Kama unaelewa kidogo sema amen. Sema tena amen. Nimemsikia mtu mmoja anasema sasa ule ushuhuda hujamaliza, nataka nikumalizie ule ushuhuda. Kabisa nimemsikia. Wale watu waliokuwa wanafunga ile milango alafu wanaomba. Nilipoambia Roho Mtakatifu yuko hapa anataka kuwajaza, Mungu akaniambia nyosha mikono yako kuelekea, omba nguvu za Mungu. Wakati naomba hivi, nguvu za Mungu zikawafunika watu mpaka kule nyuma, mpaka watu wazima. Nguvu za Mungu zimewafunika. Saa hiyo wenye mapepo wameanza kulipuka, nguvu za Mungu zimewafunika watu. Nikakuta watu wameanza kunena. Watu wananena, unawaona hivi ni kama wanataka kuongea na wewe. Nikasema hey, tayari. Nguvu za Mungu zimewafunika watu. Sasa unajua Roho Mtakatifu kama anakuambia tayari tumeshamaliza, ondoka, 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 hata kama watu wanakufuata wewe unatii Roho Mtakatifu anachokuambia. Ndio maana mtu anaweza kaja akasema niombe, unashangaa unamwacha. Kibinadamu unamuonea huruma. Roho Mtakatifu anasema toka, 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 toka. Unatii ile sauti ambayo inatokea mbinguni, kwa sababu saa hiyo Roho Mtakatifu anakuwa commander in chief. Yeye anakuwa ndiye Bwana wa majeshi, anaongoza majeshi yote. Kwa hiyo wewe unakuwa unatii tu, wewe unakuwa unatii tu. Ndio namalizia. Saa ile wakati ndio tunakimbizwa, naambiwa twende kwenye gari, twende kwenye gari mwalimu, nimebebewa na vitabu. Naenda naingia kwenye gari, naona watu wengine ndio wanatoka kanisani, wengine wamebebwa kwenye boda boda. Sasa boda boda wanaendesha nyuma kabakiza watu libo, bo, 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 bo. Watu wanaondoka huko, wako kwenye boda boda wanaondoka. Fikiria huko barabarani watu wananena, bo, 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 bo. Unataka kuongea maneno yako, huwezi kuongea, kwani kwa sababu watu wamejazwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Narudia tena, jina la Bwana libarikiwe. Oh, kama kuna mtu anaelewa, jina la Bwana libarikiwe. Mbona umezubaa? Bado tu haujasimama, bado tu haujasimama, bado tu haujasimama. Nyosha mikono yako sharp mara moja. Sema e Roho Mtakatifu. Achilia sauti yako, sema e Roho Mtakatifu, hakika wewe ni mwema. Jioni ya leo kwa jina la Yesu ninaomba unijaze, nijaze tena. Jioni ya leo nataka kunena. Jioni ya leo nataka kusema kwa lugha mpya. Jioni ya leo nataka kusema kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nyosha hivyo hivyo mikono yako, na hesabu moja, nasema mbili mpaka tatu. Hiyo ni mbingu imetuheshimu. Nyosha tu mikono yako, acha mazoea. Nyosha mikono yako kwa Bwana mbele za Mungu aliye hai mpaka kule nje. Nikisema moja alafu nikasema mbili, nikasema ile ya tatu, ni ishara tu. Ni ishara tu kwa Mungu ya imani. Ni ishara tu ya Mungu kwa Mungu ya imani. Na kuambia kwenye kinywa chako kutakamatwa, kutashikwa, kutashikwa kwenye kinywa chako. Utajuaje kwamba kumeshikwa? Wewe utafungua kinywa.
Utaanza tu kumwambia Bwana maneno unayosikia kutoka kwenye moyo wako. Lakini maneno ya kwanza yale ambayo utayasema, utamwambia Yesu, asante Yesu. Alafu utaendelea kuongea mwenyewe maneno yako. Yatatoka maneno kutoka kwenye kinywa chako, utapewa lugha mpya. Oh, ndio maana mtumishi wa Mungu mmoja akasema, huyu Mungu alipotuokoa hakutuacha peke yetu, aliona atupe na lugha yake ili tuweze kuongea vizuri. Oh, Paulo anasema tamanini nyinyi, anasema ninyi, nataka nyinyi nyote mnene kwa lugha. Usiponena usiwe na wasiwasi, Roho Mtakatifu yuko ndani yako, lakini taka sana uwe na kiu ya kutaka kunena. Ninaenda kuhesabu 1, funga macho yako, nyosha mikono yako, acha ustaarabu. 2, 3, sema Yesu, kwa jina la Yesu, pokea, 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 pokea moto juu yako, pokea moto, pokea moto, pokea moto juu yako, pokea huo upako, pokea upako, endelea kuomba, pokea upako, pokea, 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 acha mazoea, pokea, pokea juu yako. Aliye na kiu apokee. Wajaze Bwana, wajaze, jaza yule mama ninamwona pale nyuma, ajazwe, ajazwe, ajazwe na Roho wako, ajazwe na Roho wako, ajazwe na Roho wako. Fungua kinywa chako kama umeelewa, fungua kinywa chako. Anawajaza. Kuna watu wananena kwa mara ya kwanza, hawajawahi kunena, wananena, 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 wananena.
Endelea, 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 endelea. Ndivyo unajaa, ndivyo unajaa, ndivyo unajaa, ndivyo unajaa. Zungumza, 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 zungumza. Jiachilie, jiachilie mbele za Bwana. Roho Bwana yuko juu yako, anakujaza, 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 anakujaza. Ndio, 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 ndio. Karabosanda rabakaya rinorobosa rimandarabasia rikokondo robosanda rabakanda. Kwa jina la Yesu unajazwa, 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 unajazwa. Oh, kama vile moto, kama vile moto, kama vile moto, kama vile moto, kama vile moto. Ndio, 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 ndio. Paka kule nyuma, paka kule nyuma. Yes, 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 yes. Unajazwa, unajazwa, unajazwa. Jiachilie, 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 jiachilie. Ndio, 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 ndio. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Ujazo mpya, ujazo mpya, kiwango kingine, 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 kiwango kingine cha ujazo, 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 cha ujazo. Pokea, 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 pokea sasa. Karabosanda rabakara rindo robosa rimandara bakora. Yes, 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 yes. Endelea, endelea, usiache. Kuna hatua unaenda, kuna namna una move, kuna namna una move, kuna namna una move, kuna namna una move. Usiache, usiache, usiache. Mwambie Roho Bwana nijaze, mwambie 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 Bwana nijaze. Ninaona wengine wanajazwa kiwango kipya, kiwango kipya cha nguvu.
Za Mungu, cha nguvu za Mungu, cha nguvu za Mungu, cha nguvu za Mungu ndani yao, ndani yao, ndani yao, kama moto, fire, fire, kiwango kipya, kiwango kipya, kiwango kipya, kiwango kipya, kiwango kipya, kiwango kipya, kiwango, kiwango, kiwango kipya, kiwango kipya, kiwango kipya, kiwango kipya, kiwango kipya, kiwango kipya, kiwango kipya. Yes, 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 yes. Jiachilie, jiachilie. Unajazwa, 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 unajazwa. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Oh, unapata nguvu mpya. Utaruka juu kama tai. Huo ni uwezo wa Bwana. Unapokea, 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 unapokea. Ndio, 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 ndio. Pokea, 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 pokea sasa. Arabasa. Rindoros. Rindoros. Korabasanda rabakora. Oh. Rabosanda rabakorabasia. Usiache. Kiwa umepewa lugha mpya, nena, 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 nena. Hata kama ilikuwa ya zamani, nena, nena mpaka izaliwe mpya zaidi. Nena mpaka izaliwe mpya zaidi. Nena, nena, nena. Roho Mtakatifu anapotengana hata kinywa chako, kuna usemi mpya, kuna usemi mpya, kuna usemi mpya. Hautanena kama zamani. Kuna hatua mpya ya kunena, kuna hatua mpya ya kunena, kuna hatua mpya ya kunena. Nena, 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 mpaka uone hatua mpya, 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 mpaka uone hatua mpya. Karabas. Oh. Rabobobobos. Ribobosa. Rabosandaya. Rindorobosanda rabakora. Korabasana. Oh. Kuna hatua, kuna hatua, kuna viwango, kuna viwango. Rabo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  sigirianda. Rindo rianda rabosa. Rikokondo rabosa. Rikakanda rabasia. Kwa robosa rabakora. Kuna hatua mpya, kuna hatua mpya, kuna hatua mpya, kuna hatua mpya. Mwambie Bwana nijaze, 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 nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena, nijaze, nijaze, nijaze. Ndio, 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 ndio. Bwana anakujaza, Bwana anakujaza, Bwana anakujaza. Yes, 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 yes. Bwana anakujaza, Bwana anakujaza, Bwana anakujaza. Endelea, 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 usiache, endelea, usiache. Bwana anakujaza, anakujaza. Endelea mtumishi wa Mungu, endelea, usiache. Endelea mtumishi wa Bwana, endelea, usiache, endelea, usiache, endelea, usiache. New language, lugha mpya, lugha mpya, lugha mpya, lugha mpya, lugha mpya, lugha mpya, lugha mpya. Endelea, usiache, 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 usiache. Yes, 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 yes. Lugha mpya, lugha mpya. Endelea, usiache, endelea, usiache, endelea, usiache, endelea, usiache, endelea, usiache, endelea, usiache, endelea, endelea.
Yes, yes, yes. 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 Yes, yes. Endelea, endelea. Endelea usiache. Endelea usiache. Endelea usiache. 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 Karabasan. Rindo robosi. Yes, Lord. Jesus. Endelea, endelea usiache. Endelea usiache. Endelea usiache. Kuna hatua mpya. Kuna hatua mpya. Kuna hatua mpya. Usichoke. Usikubali mwili ukushinde. Usikubali mwili ukushinde. Usikubali kuchoka. Huo mwili usikushinde. Endelea. Mwili usikushinde. Usichoke. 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 Mwili usikushinde. Endelea, endelea, endelea. Endelea, endelea, endelea. Yes, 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 yes. Jesus. Karabasanda rabako. Rindo robosa rabako rabasi. Rikoko robosa. Rikakata rabasi. Korabasanda. Korabasanda. Rabosanda rabakora. Endelea, endelea. Endelea. Jesus. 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 Yes. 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 Endelea, usikubali kuchoka. Paka umekuwa mtu mwingine. Paka umekuwa mtu mwingine. Huu ujazo lazima ukubadilishe. Endelea, endelea, endelea. Endelea kumwambia Bwana, ng'ang'ana, ng'ang'ania, ng'ang'ania, ng'ang'ania. Ng'ang'ania, ng'ang'ania. Kama vile ambavyo Jacob alifanya. Fanya na wewe. Endelea, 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 usiache. Endelea, usiache. Endelea, usiache. Endelea, usiache. Endelea, usiache. Endelea, usiache. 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 Kiwango unachojazwa, wengine macho yao yanafunguka, wengine masikio yao yanafunguka. Endelea, endelea, usiache. Endelea, usiache. Endelea, usiache. Wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Endelea. Endelea, usiache. Endelea. Endelea, usiache. Endelea, usiache. Wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Wengine wanapojazwa macho yao yanafunguka, masikio yao yanafunguka. Endelea, endelea, endelea. Usiache, usiache, usiache. Usiache, usiache. Endelea kumwambia Bwana, nijaze, nijaze. Nyosha mikono yako mpaka juu kabisa. Sema, E Roho Mtakatifu. Oh, sauti yako haijasikika. Sema, E Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, jioni ya leo nimepokea ujazo wako e Bwana, kwa jina la Yesu. Sema, kwa jina la Yesu nitaomba bila kuchoka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninatangaza katika ulimwengu wa roho ya kwamba wiki hii ni wiki ya ushindi, ni wiki ya kuvuka, ni wiki ya kushinda na zaidi ya kushinda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa
Kwa jina la Yesu. Sema amen. Endelea kumshangilia Bwana katika jina la Yesu. Kaa kidogo nikupe matangazo ya muhimu sana. There is a power in the name of Jesus. Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana. Nani kama wewe? Kama una sauti, achilia sauti yako, mbinguni wanasikia. Oh. Nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Oh, kama wewe Bwana. Ni nani kama wewe? Oh, imba kwa sauti yako. Haleluya. Nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Oh, kama wewe Bwana. Nani kama wewe? Mwambie kwa sauti kabisa, simama juu ndio tunamaliza. Nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Wewe kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana Mungu wetu. Haleluya, haleluya. Inatosha. Kesho wahi mapema, gari imeshaanza kuondoka. Nakwambia ndani ya wiki Roho Mtakatifu atasema na watu kwenye maisha binafsi. Jiandae mbele za Bwana. Ukienda nyumbani omba. Usiku nilikwambia masaa yetu ambayo tumepatana angalau kuanzia saa 5 mpaka saa 9. Pata nafasi pale, tenga muda wako, omba. Moja, omba kwa ajili ya kongamano. Mwambie Roho Mtakatifu, tunataka mtembeo wako ndani ya kongamano ambao hatujawahi kuona kwenye maisha yetu. Kwa sababu nataka nikuambie moja kati ya kitu ambacho Mungu ametuambia, kongamano hili ni sehemu pia ya mkakati alionao Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuwatembelea watu wake katika siku za mwisho. Maana tunaenda kwenye nyakati mpya, na unapoingia mwaka 2025 utaingia na fire fire kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Wahi mapema, kesho tunaanza maombi saa 10 kamili. Baada ya maombi, mtumishi wa Bwana anasimama kwa ajili ya neno la Mungu. Waalike na jirani zako, ukiona matangazo washirikishe na wengine, waambie twende kwenye nyumba ya Bwana tukakutane na Mungu wetu aliye hai. Tunataka kumwabudu katika roho na kweli, na Bwana atakuonekania. Kesho pia ni mfungo, usisahau. Tunaendelea na mfungo. Shetani mpaka akione cha moto. Sema ameni, ameni, amen. Sema ameni, ameni, amen. Jambo la mwisho, kama ulikuwa una mambo yamekuzuia muda mrefu kwenye maisha yako, wiki hii mwambie Bwana, mtumishi wako amesema utatusaidia, na mimi hili hapa naomba ukanionekanie. Ikiwezekana andika, utashuhudia wewe, utashuhudia kwa Bwana. Liwe jambo la kazi, la huduma, la biashara, la familia, la ndoa. Bwana anaenda kwenda kusaidia in the mighty name of Jesus. Sema amen. Mungu akubariki, uwe na amani kwa Bwana.